Sema tuna kazi ya kufanya, kuleta maana ya maisha kwa watu ambao wamepoteza mwelekeo.
I'm saying we have an assignment to do to bring the meaning of life to the people that have lost direction.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen.
Jambo la pili, kutegemewa kwa viongozi wasio thabiti.
Second point, to be expected to the leaders that are not courageous.
Viongozi wa kiroho wanategemewa,
Spiritual leaders are being expected, but many are corrupted.
lakini wengi wameharibika. Mtazamo wao niwe na jengo zuri la kanisa.
Their perspective is to have a big, large church building.
Sisi hatutafuti jengo zuri, sisi tunatafuta watu watengenezwe wawe wazuri.
We're not looking for a good building,
Sema amina.
but we are after looking for a big bad people to be created or to be made good people.
Jengo ni mahali pa kukusanyikia tu.
A building is a place to come together.
Watu wa maana ni wale wanaokusanyika.
But meaningful people are them that are get.
Tukiwabadilisha hao, tumewini.
When we change them, we have won them.
Kwa hiyo unakuta wanategemewa, lakini wanawaza kuwa na magari mazuri,
So you find that they are being expected. But what are they thinking is to have good vehicles.
wanawaza kukaa hoteli nzuri,
They are thinking to stay in big hotels, in big houses, good life.
nyumba nzuri, maisha mazuri, na hawaangalii maisha ya shirika.
And they don't look after the members' life.
Unamsikia mhubiri anatamba
You find the preacher bragging without even shame that I have money.
bila hata aibu, mimi nina pesa, mimi sina shida ya pesa, wakati kwenye kanisa analiongoza
I don't have any problem with money. While in the church that he led,
hajatengeneza hata miundombinu
he has not even built any construction
ili kufanya ajira zipatikane,
as to create employment anyhow.
hajatengeneza miundombinu yoyote ile au miundo msingi yoyote ile hajatengeneza, ili kwamba washirika wasio na kazi
He didn't do that at all. Any construction or any foundation construction, he didn't build. So that the members that are jobless to find jobs.
wapate kazi. Wanajivunia mabilioni walionao kwenye akaunti zao.
But they are proud with the billions that they have in their account.
Hawafungui mashule, hawafungui mahospitali, hawafungui vyuo vya ufundi.
They don't open schools. They don't open hospitals. They don't open any college.
Wanatamba tu barabarani
They're just proud walking on the road like worldly people.
kama watu wa dunia tu. Mimi siwezi kumiliki bilioni 2, bilioni 3
I can't be owning 2 billion, 3 billion, and I'm just happy with that.
alafu nazifurahia, wakati kuna watoto ambao hawana kazi,
While there are people that are jobless, there are young men that are jobless.
kuna vijana ambao hawana kazi. Lazima nitengeneze mfumo ambao
I must create a formation which will grant these people a job.
utawapa kazi hawa watoto kupitia Mungu aliyonibariki.
These children, through the God that have blessed me.
Sema amina, sema amina.
Say amen.
Ondoka kwa wahubiri wa namna hiyo
And go away from such kind of preachers
ambao wanajinufaisha tu wenyewe,
that they are just making or creating a way of their benefit.
wanafurahia kutangaza
They are happy to announce that I have a Land Cruiser, I have a flight, I have a train, I have a boat, I have 10 cars.
nina Land Cruiser, nina ndege, nina treni, nina boti, nina magari 10. Wakati washirika wengi,
While many of their members,
hatusemi kwamba atasaidia wote,
we're not saying that they will be able to help all of them,
lakini anaweza kufanya kitu.
but he can do something.
Ukifungua shule, walimu wataajiriwa,
When you open a school, teachers will be employed.
wafagiaji wataajiriwa, watoto sio na uwezo watasoma.
The cleaners will be employed. The children that have not ability to pay the school fees will be able to study.
Lakini kujivuna na mavitu mengi ambayo ukifa uende nayo popote haikusaidii.
But bragging, being proud of the things that when you die, they are helpless to you, it doesn't help you.
Nasoma katika Ezekieli tena sura ya 22, nasoma kwanza mstari wa 25.
I'm reading it here from Ezekiel chapter 22, 22, 25.
Wala Kiingereza watafuatilia tu.
Them of English will fall.
Fitina manabii wake imo ndani yake, kama simba angurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuwekea tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Hawafundishi,
They don't teach people.
wanazungumza tulete sadaka,
They just speak about bring offerings, bring offerings.
lakini hawaambii kuchukua mume wa mtu
But they never taught people that taking someone's or snatching someone's husband, it's sin.
ni dhambi. Uwasikia wahubiri wakisema,
You don't hear such kind of preachers preaching like that.
wanahubiri kuhusu kufunguliwa,
They preach about, be set free.
wanahubiri kuhusu uponyaji, Huwasikii hata siku moja wakisema uasherati ni dhambi, wakisema uzinzi ni dhambi.
They preach about healing. You don't hear them, even a single day, saying that fornication is sin, that adultery is sin.
Hawasemi.
They never said it.
Na ndani ya makanisa yao wana washirika makumi kwa mamia,
And within their churches, they have thousands and thousands in their church.
ni nyumba ndogo za waume wa watu,
The concubines of other people.
ni nyumba ndogo, na wanapokea sadaka zao, wanapokea matoleo yao, na wanajiona wako salama.
They are concubines. And they are even receiving they receive their offering. And they feel that they are safe.
Hao dada wametulia hapo
And those sisters are there with people's husband.
na waume wa watu, na wapo wanapakwa tu mafuta, wanakanyaga tu mafuta, wanakula tu makeki, wanashiriki mameza ya Bwana.
And they're there. They are being anointed. They step on oil. They just eat cakes. They take the Lord's Supper.
Mhubiri asemi
The preacher's not saying that you live a holy life.
ya kwamba wewe ishi maisha matakatifu. Nataka nikwambie, Mungu anawalaumu.
I want to tell you that God is blaming them.
Mungu anawalaumu.
God is blaming them.
Na kama anawalaumu kwa neno lake, atawahukumu pia kwa neno lake.
And if God is blaming them through His word, He will also judge them through His word.
Nasema atawahukumu kwa neno lake.
He will also judge them through His word.
Wanasababisha matatizo ya kifamilia
They are causing family issues.
kwa sababu watu walio makanisani wameingilia familia za watu.
Because many people in the churches have indulged or interfered some other families' life.
Wanasababisha matatizo kwenye ndoa za watu.
They are causing problems, issues in the other family.
Wanandoa wa kweli wanashindwa kufaidi ndoa zao
True marriages are failing even to enjoy their marriage's life
kwa sababu ya wadada wanajiita nyumba ndogo na wapo makanisani.
because of the young ladies that are calling themselves concubines and they are there in the church.
Biblia inasema hawawafundishi swala uchafu na usafi,
The Bible says they are not teaching that filthiness and cleanness,
swala utakatifu na uovu.
that holiness and evil.
Hawawafundishi.
They don't teach them.
Wanawaambia tu Mungu atakubariki, wewe leta tu sadaka, wewe leta tu zaka, wewe leta tu hichi.
They just tell them that God bless you. You just bring offerings, you bring tithe, you bring this.
Hawaoji maisha yao, kitu ambacho ni kosa.
They don't interfere them. Something that is distress.
Katika mstari wa 27 anasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Wanapokuona wanasema Bwana asema, Bwana asema, kumbe amekusoma tu wewe una shida.
And when they look at you, they start doing some prophecies that God is saying to you.
Bwana kaniambia.
God have told me something.
Kumbe uso wako tu akiuona una huzuni.
But it's just because they have perceived you that you are a little bit sad.
Kwa hiyo anajua ana mawazo ya kujiua huyo.
So they know, they quickly perceive that you are nearly to commit suicide.
Kwa hiyo anasema, na Bwana ananiambia wiki mbili tatu zilizopita
So they will say that God is telling me that 2 or 3 weeks ago, you wanted to commit suicide.
unataka kujiua. Huyu dada anaanguka chini haraka.
And the sister will fall down.
Wewe utakosa kuwaza mawazo ya kujiua, mtu umebanwa na usongo wa mawazo.
What you think to commit suicide while you are very confused?
Mtu amechanganyikiwa, mambo hayaendi, atakosa kuwaza kifo.
A person that is so confused, a person that is desperate, can't you think about that?
Sasa wanawateka huko huko,
So that is how they capture them.
alafu wanaanza kuwauliza una nini?
And they will start asking them that, what do you have?
Dada anasema sina kazi.
And the sister will say, I don't have a job.
Wewe una hata kitu cha kuuza?
Don't you have something even to sell?
Uza hata TV, ulete sadaka nikuombee.
Even sell even a TV. And bring an offering that I may pray with.
Ndivyo wanavyowafanyia, nawaambia.
That is how they do to them.
Wanaingia kwenye umasikini, wakija kustuka baadaye hali yao ni mbaya.
So they dodge themselves into poverty. When they come to realize they are in danger.
Mungu akutumie wewe ulete mwelekeo wa kweli kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu.
May God use you to bring a good direction to the life of the people and his prophets.
Na manabii wake sasa tunasoma mstari wa 29.
We are reading verse 29.
Watu wa nchi wameutumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, nao wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wengi bila ya haki. Mstari wa 30, sikiliza.
Verse 30, listen to this.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao.
And I sought for a man among them.
Mwambie mtu fulani, Mungu anakutafuta wewe.
Tell someone God is looking for you.
Mungu mpaka sasa hajakata tamaa.
Till now, God have not given up.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Tunamwambia Bwana, sisi tuko tayari.
We are telling the Lord that we are ready.
Tunamwambia Bwana sisi tuko tayari.
We are telling the Lord that we are ready.
Hapa watu wanafikiri ni maombi tu.
Here people are thinking that is just for prayers.
Mungu anatafuta mtu atakayesimama
God is seeking for someone that will stand
kukemea uovu ulio ndani ya kanisa.
to rebuke evil that is taking place in the church.
Hakuna kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa.
There is nothing, there is no need, to petty each other.
Mbona msimami pamoja kwenye matatizo?
That why don't you stand together in troubles?
Matatizo gani ambao wanataka tusimame pamoja?
Which troubles? That you need us to stand together.
Haya kujitakia,
This of wishing oneself, we can't stand together.
hatuwezi kusimama pamoja. Tutasimama pamoja kama Biblia inatekelezwa sawa sana maongozi ya Mungu.
We will stand together if the Bible is being done according to the Bible.
Sema amina. Sema amina. Unakwenda kuharibu maisha ya watu wengine,
You're going to destroy some people's life, and you want us to stand behind you.
alafu sisi tusimame nyuma yako? Haitatokea kwa jina la Yesu.
It won't happen like that in the name of Jesus.
Nasema haitatokea kwa jina la Yesu.
It won't happen like that.
Tutasimama na injili hii ambayo ndani yake ina ukweli, kuleta ukombozi halisi
But we will stand with this gospel, which within it there is a truth to bring the real or the genuine redemption and the spiritual freedom in thoughts and fleshly to them that are trusting God.
na uhuru wa kiroho, kimawazo na kimwili kwa wanaomtumaini Mungu. Hatutaki tena
We don't need any more
migandamizo na mafundisho ya uongo
oppressions and false doctrine
ya wahubiri wasiothabiti
of untruth preachers,
ambao hata ushuhuda kwa wake zao
that even testimonies from their wives
haukai upande wao.
are not in their sides.
Hao ni watu wasiothabiti,
Those are evil people.
hawana ushuhuda hata kwa watoto wao
They don't have any witness from their children
kwamba huyo baba mhubiri kweli ameokoka.
that that father is truly a born-again Christian.
Wanamjua ni mtu wa dunia tu,
They know him as just a worldly person.
na yote anayafanya madhabahuni
And all he does in the altar,
anafanya kazi ambayo inampa riziki,
he's just doing something that will benefit from.
kwa sababu madhabahu pia inatoa riziki.
Because the altar itself benefits someone.
Kwa hiyo anatimiza kazi yake
So he is fulfilling his job that will give him his income, not to transform people's life and make them holy.
itakayompa kipato chake, sio kubadilisha maisha ya watu na kuwafanya kuwa watakatifu. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
May God help us in Jesus' name.
Nasema Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
May God help us in Jesus' name.
Katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7,
In 1 Timothy chapter 1 verse 7,
ni viongozi wasio thabiti.
there are untruth.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7,
1 Timothy chapter 1 verse 7.
wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Hawafahamu kitu.
They know nothing.
Wanapenda kuwa wachungaji,
They love to be pastors.
wanapenda kuwa wahubiri, lakini hawajui chochote, hawajui kitu, hawako thabiti, hawajui maandiko, hawasimami katika maandiko, wanageuza geuza maandiko
They love to be preachers, but they know nothing. They know nothing. They are no truth. They don't know scripture. They don't read the scripture. They just overturn the scriptures
na kuyafanya maandiko yasieleweke kwa watu.
and make the scriptures not to be understood to the people.
Mungu anataka kutegemea wewe
God wants you to depend on Him, to bring a new perspective.
ulete mtazamo mpya. Tatu na mwisho, tatu na mwisho, kujitambua, kujitambua wewe mwenyewe
Third and last. Third and last. And knowing yourself
na kuyaangalia maeneo unayoweza kuyafanyia kazi.